Tension is high in Suyan area in Samburu County after armed bandits raided a Manyatta, killing two people and injuring three others. The bandits then fled with 400 heads of cattle and over 1,000 goats and sheep.
At the Maralal District Hospital in Samburu County, three latest casualties of the rampant cases of banditry in Baragoi Suyan village are receiving treatment. According to residents, armed bandits raided the Manyattas at night, killing two people, a 43-year-old man and a 16-year-old boy.
Zaidi ya bunduki 50 siko katika mikono ya wakora ambao wanatoka banda ya Turkana, ilhali hakuna kitu anafanya. Tungependa kumuuliza Lelengu kama ameshindwa na usalama, basi ajiuzulu na wacha tupate mtu mwingine ambaye anaweza kupeana usalama katika wananchi wa Samburu.
According to residents, the bandits were in two groups. One group fled with 400 heads of cattle to Marti, while the other group fled towards Lemerok with over 1,000 goats and sheep.
Serikali angalie hiyo. Halafu ile serikali iko mahali vita natokea, anafanya nini hapo? Na amejaa hiyo marukono yote, makambi zimepeanwa na wananchi ya kaunti ya Samburu na watu wanakaa. Sasa hii adui anapita hiyo makambi yote, anaenda kuua wananchi ambayo innocent, anachunga mali yao. Na sheria anasema serikali jukumu yake ni kuchunga mwananchi na mali yake.
Back at the Manyattas, it is all silent. Families have already fled their homes in fear of another attack. There has been a series of bandit attacks in the area in the last few months. Residents claim security officers have not intensified their patrols, even with the escalation of such conflicts, largely fueled by the prevailing dry spell in Samburu. Angel Katuse, KTN.